Tafiti zinaonyesha kwamba 98% ya watu wanaishi kile ambacho jamii inataka wao wafanye na sio kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaumba wao kuja kufanya. Wanasoma elimu ambayo jamii inataka, wanakula kile kitu ambacho jamii inataka, wananunua vitu ambavyo jamii inataka, wanaabudu kile ambacho jamii inataka, na wanaishi maisha yao yote wakifanya kila kitu ambacho kimetengenezwa kwenye jamii na sio kwa kutumia utashi wao. Je, nimeuliza, kile ambacho unafanya kila siku ni kwa utashi wako ama umesetiwa? Utagundua kwamba asilimia kubwa ya watu wanaishi kama maroboti. Anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anaingia kwenye simu, anaangalia WhatsApp, anaingia sijui YouTube kuangalia chochote kile ambacho anakifanya, lakini unaangalia kabisa kwamba hakuna hata kitu kimoja anachokifanya kwa maksudi. Kila chochote ambacho kinakuja mbele yake ndicho anachokifanya. Kitaalamu tunasema hayuko proactive, anaongozwa na hisia. Kile ambacho analetewa ndicho anachochukua. Kwenye video hii utaenda kujifunza mambo matano ambayo yatakusaidia kuweza kurudisha nyuma ama kuweza kuchukua uhuru wako na kuanza kuishi maisha kwa utashi wako, maisha kwa kanuni zako, bila kuongozwa na jamii na maneno ya watu wengine. Na hii ndo siri inayotumiwa na 2% ya watu duniani, ni kuishi kwa misingi yao, sio kile ambacho jamii inataka. Ni kufanya kile ambacho wamepanga kufanya, sio kile ambacho jamii imewapangia kufanya. Hakikisha unatazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimekuambia kuna mambo matano ambayo tutaenda kujifunza. Ili uweze kufanikiwa na kufanya vizuri, ni lazima uchukue bando lote la mambo matano. Ukiacha moja utapoa sehemu, kwa sababu ni formula ambayo inatumiwa na 2% ya watu duniani. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa tofauti, ni lazima kuishi haya mambo matano. Kwa hiyo kwa ujumla wake, tunachoenda kujifunza ni mfumo wa maisha ambao unaweza kupangilia wewe mwenyewe kwa kuongozwa na formula ya haya mambo matano ambayo tutaenda kujifunza right away, kwa sababu ni kitu ambacho ukikiangalia unaona kabisa kinatembea kwenye chake na ni kitu ambacho ni rahisi kuweza kuimplement na kuweza kuwa na matokeo makubwa sana, bila kujali kazi unayofanya, bila kujali ujuzi wako, bila kujali elimu yako. As long as utashika haya mambo, kutoboa ni swala la muda tu. Jambo la kwanza ni kuishi kusudi lako. Kusudi ni dira ya maisha. Mtu aliyegundua kusudi lake ni mtu ambaye ameshafanikiwa kwa zaidi ya 50%. Inawezekana kabisa hauna chochote kile ambacho uko nacho mikononi mwako, hauna chochote ambacho unaweza kujivunia kwamba umeshaachieve kwenye maisha, lakini ile tu kuwa umeshajua kusudi lako, kwa nini Mwenyezi Mungu alikuumba hapa duniani na unaliishi kila siku, wewe umeshafanikiwa kwa zaidi ya 50%. Asilimia kubwa ya watu wanakufa bila kuwahi kujua kwa nini walizaliwa, eh? Wengi wanaishi duniani bila kuwahi kujua uwezo wao wa ndani ukoje, nguvu zao ziko wapi, kitu gani ambacho wanaweza kukifanya vizuri, wanawezaje kuwa productive kwenye maisha ya ujumla, thamani yao iko wapi. Mtu ambaye anajua kusudi lake, maana yake anajua thamani yake na anakuwa ni tija kwa watu wengine. Maana yake ni rahisi hata kuanza kutumia kile ambacho uko nacho kuweza kuzalisha thamani kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu unajua kusudi lako ambalo Mwenyezi Mungu amekuumba. Ndio maana anasema kusudi ni dira. Ili kuweza kujitofautisha, ili kujiondoa kwa watu ambao wanaishi kwa mkumbo, ni lazima kujua, lazima kujiuliza maswali magumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu alikuumba? Labda nikuulize swali, ukitoa jina lako, elimu yako, kabila lako, kazi unayofanya, rangi yako, wewe ni nani? Toa mambo yote hayo ambayo yanakuzunguka, wewe ni nani? Ukiweza kujibu haya maswali, ndipo utagundua kwamba whether unajua kusudi lako ama hujui. Kusudi ni dira. Pambana siku zote kuhakikisha unatambua kusudi lako na kisha kuliishi 100%, kwa sababu ndiyo siri ya kwanza ya mafanikio. Jambo la pili ni malengo. Malengo ni sawa na ramani ya maisha. Malengo ni ramani ya kule unakoenda. Ukiwa unasafiri unaenda sehemu za vijijini, ukiwa hujui unakokwenda, unakuwa ni mtu wa wasiwasi, unakuwa ni mtu wa kuuliza kila unapoenda kilomita moja. Lakini unapokuwa na ramani inayokuelekeza, ni rahisi sana kwenda kwa confidence. Nitakupa mfano mwingine. Siku hizi tunatumia Google Map. Unapokuwa unaenda inakuelekeza tu baada ya kilomita ngapi pita kushoto, si mita ngapi pita kulia, mara umeshafika. Unakuwa na confidence kabisa kwamba unajua unapoenda na hujawahi kwenda, simply because una hiyo ramani. Ndivyo ilivyo kwenye maisha, na ndio umuhimu wa malengo kwenye maisha, ni ramani ya kule unakotaka kwenda. Mtu mwenye malengo anajua leo afanye nini, kesho afanye nini. Mtu mwenye malengo anajua anachotakiwa kufanya. Malengo, kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu yanakuonyesha picha yako ya maisha ya siku zijazo. Malengo ya miaka 10, unayakata unapata malengo ya miaka 5, unayakata unapata malengo ya miaka 3, unayakata unapata malengo ya mwaka mmoja, unayakata unapata malengo ya miezi 6, unakata unapata miezi 3, unakata unapata mwezi mmoja. Malengo ya wiki mpaka malengo ya kila siku. Maanake kila siku lazima uwe na kitu unakifanya kwenye malengo yako kwa ajili ya kufikia ndoto yako ya miaka 10. Na hii ndio ramani yako itakayokutofautisha kabisa na watu wengine wanaoongozwa na mikumbo ya jamii, wanaofanya kila mtu anachokifanya kwenye jamii. Malengo ni ramani. Hakikisha unakuwa na mchoro wa kupita kila siku. Una malengo, unaweza kuwa na malengo ya kiuchumi, unaweza kuwa na malengo ya kiakili, kukuza fikra zako, mindset. Unaweza kuwa na malengo ya kiafya, kuwa na afya timamu. Malengo yako ya aina nyingi. Wengine wana malengo ya kimahusiano, kuweza kuboresha mahusiano ya kimkakati, mahusiano ya kifedha, mahusiano ya kawaida. Kwa hivyo malengo ni kila kitu. Mtu asiyekuwa na malengo ni mtu asiyejua jana yake ilikuwaje, leo yake ilikoje na kesho yake itakuwaje. The best way to predict your tomorrow ni kuweza kuanza kuitengeneza leo na kuishi 100%. Utawezaje? Malengo ndiyo jibu lako. Siri ya tatu ama jambo la tatu ni routine. Unaweza kuita ratiba, japokuwa napenda routine ina define vizuri hii tunayoita ratiba. Hii mimi wanaita ni sheria. Lazima ujiwekee sheria za kila siku. Kila siku iendayo kwa Mungu unafanya kitu gani kwenye malengo yako? Kila siku iendayo kwa Mungu unafanya kitu gani kwenye malengo yako ambayo yanaongozwa na kusudi lako? Rutini ni kitu cha muhimu sana. Asubuhi unafanya nini? Mchana unafanya nini? Jioni unafanya nini? Kwenye rutini yako, kwa mfano, kwa kijana anayejitafuta, kwenye rutini lazima awe na mambo manne yafuatayo: muda wa kusoma na kujifunza, muda wa kuandika kila siku, muda wa kuzalisha kila siku, na muda wa kuweza kukonekti na watu wengine wa thamani kuweza kujifunza. Kwenye rutini yako hakikisha haukosi haya mambo: muda wa kujifunza kila siku, muda wa kuandika kila siku, muda wa kujisomea na kujifunza ujuzi wa ziada, muda wa kuconnect na watu, muda wa kuongeza thamani kila siku. Hivi vitu viwe kwenye rutini yako, sababu ndio vinavyokufanya ukue kila siku, ndio vitu ambavyo vinakuongezea tija. Mtu asiyekuwa na rutini ni mtu wa hovyo kweli kweli, ni mtu ambaye hana maana yoyote. Takupa mfano. Tafiti zinaonyesha ni afadhali mtu anayelala masaa 5 kwa siku kila siku muda ule ule na kuamka muda ule ule, lakini analala masaa 5, kuliko mtu anayelala muda mrefu lakini pateni yake ya kulala haitabiriki. Mara kalala jioni, mara kalala masaa 10, mara kalala masaa 3, mara kalala masaa 6. Inakuwa inakuathiri kiafya na kwa kiuzalishaji. Tofauti na mtu anayelala masaa 5 tu, anakuwa na utabirikaji fulani hivi kwenye maisha yake ya kila siku, kwa sababu rutini ndicho kitu cha muhimu zaidi kwenye maisha ya mwanadamu. Unaamka saa ngapi? Kwa mfano, ni lazima uwe na karutini fulani ka kulala. Unalala saa 4 ya usiku, unaamka saa 12. Unalala saa 3, unaamka saa 11. Na ukishazoea ikikaa kwenye rutini yako, manake kila siku iendayo kwa Mungu utalala muda ule na bila alarm utaamka muda huo. Lakini ukiwa hautabiriki, manake ni kwamba utalala muda huu, utaweka alarm ikuamshe. Watu ambao wameshajipata ni watu ambao hawaamki tena kwa alarm. Muda ambao unalala Ukifika muda wa kuamka anaamka mwenyewe, kwa sababu ishaingia kwenye rutini yake. Na kwenye rutini yako sasa, kwenye ratiba yako, uwe na hayo mambo yanayokufanya kukua: kusoma, kujifunza kila siku, kuzalisha, kuconnect na watu na kuwa na thamani kila siku. Ili kujitofautisha na watu wa kawaida kawaida kwenye jamii, watu ambao wanaishi kwa mkumbo wa kijamii, watu ambao wanafanya kile ambacho jamii inataka, ni lazima kuwa na rutini. Na hapa ndio sehemu ya kujitofautisha, kwa sababu utafanya yale mambo unaotaka wewe uyafanye na sio mambo ambayo jamii inayotaka wewe ufanye. Jambo la nne ni kutengeneza mifumo ya maisha. Mifumo, mimi naita mifumo ni sawa na dini. Ukitaka utengeneze kitu kiweze kukusapoti katika maisha, ni lazima kukitengenezea utaratibu wake ambao ni predictable. Kwa mfano, unataka kuishi katika misingi ya kiafya, lazima utengeneze mfumo wa afya ambao utakuwa na mazoezi, utakuwa na aina fulani ya mazoezi, utakuwa na aina ya vyakula unavyokula, utakuwa na ratiba ya chakula. Huo ni mfumo wa kiafya ambao utauimplement kwenye maisha yako. Sio kama unanisoma hapo. Ukitaka mfumo wa kibiashara, utajiuliza labda mimi nataka kufanya information selling business ama expert business, ama unataka kuingia kwenye freelancing. Ni lazima utengeneze mfumo unaokusupport kufanikiwa hivyo. Ujifunze kuandika, kuwafikia watu, ujifunze vitu ambavyo vinakugusa moja kwa moja kwenye kitu ambacho unachokifanya. Mifumo, mifumo, mifumo. Let's say unataka kutengeneza content na kufanikiwa katika mtandao wa Twitter, ni lazima ujue profile yako uiandikeje, lazima ujue kuchagua niche yako, eneo la utaalamu, lazima ujue kuandika, unaandika nini na nini hauandiki, lazima ujue principles za engagement, namna bora ya kuweza kuengage na watu waweze kukusikiliza na uweze kuwa sehemu ya hiyo jamii. Huu ni mfumo unaotengeneza ambao utakusupport. Ni mfumo ambao utakutawala yale ambayo unayafanya kila siku, ili badala ya kuwa unajikuta uko nje ya kile unachokiamini, kuwa nje ya kile ambacho unachokifanya. Maanake mfumo utakuwa na kurejesha kwenye system. Hata timu ya mpira inavyofanya kazi, utasikia kabisa kwamba huyu kocha ni muumini wa 442, huyu kocha ni muumini wa total football. Wote wanakaba, wote wanashambulia. Hivyo hivyo kwenye maisha ni lazima uwe na mfumo ambao unakusaidia kuweza kufikia malengo yako. Ukiwa na mifumo ambayo ni legelege au usipokuwa na mfumo kabisa, let's say unataka kupunguza uzito, kama hauna mfumo, maana yake utaendelea kula vibaya, hautafanya mazoezi kwa sababu hauna mfumo ambao ni predictable. Lakini ukishaweka kwenye mfumo wako kwamba mimi nitafanya mazoezi mara 4 kwa wiki, hiyo umeweka kwenye mfumo wako, utaishi hivyo kwa sababu ndiyo mfumo na ndicho kitu ambacho umekikubali. Kwa hiyo mtu anayefanikiwa kutoka kwenye kukariri na kuishi maisha ya kuamriwa na jamii ni mtu anayetengeneza mifumo yake mwenyewe ambayo itamuongoza siku zote na sio kuishi kama kile ambacho jamii inataka. Create systems, tengeneza mifumo. Mifumo ni sawa na dini yako. Hizo dini ambazo unaishi, sijui huyu sijui ni Mkristo, huyu sijui ni Muislamu, huyu sijui ni Mhindu, sijui ni mtu gani gani, hiyo ni mifumo ya kuabudu ambayo umejiwekea. Kwa lazima kutengeneza dini yako mwenyewe, mifumo yako ambayo inakuongoza kila siku kuweza kuishi kusudi lako, kuweza kuishi malengo yako. Have systems zitakuadabisha na siku zote zitakuweka kwenye chaki, uwe umenyooka hivi. Jambo la tano ama siri ya tano ya kuweza kukamilisha pakeji yetu ya mafanikio ama ya kuishi maisha ya mafanikio ni kujenga nidhamu jadidi. Ni kujenga nidhamu ambayo ni ya kufanya bila kujisikia, ni ya kufanya bila kujisikia hisia fulani. Kwa hivyo nidhamu ndio kitu ambacho unakihitaji sana kuweza kuyaishi haya mambo matano ambayo tumesema ndio misingi ya kuweza kufanikiwa. Mwanadamu yeyote anayetaka kujitenganisha na asilimia 98 ya watu, mwanadamu yeyote anayetaka kujitenga na kile ambacho jamii inamwambia afanye, mwanadamu anayetaka kuishi maisha yenye thamani, maisha yenye tija, maisha yenye miongozo sahihi, ni yule ambaye anajenga nidhamu ya kujiendesha, ya kujitumikisha, ya kujitengenezea misingi yake. Nidhamu ya kufanya kila siku, nidhamu ya kuwa na mwendelezo, nidhamu ya consistency, ya kufanya bila kujisikia vizuri ama kujisikia vibaya. Ni lazima uishi Misingi ambayo umeiweka. Kwa hivyo utagundua kabisa kwamba haya mambo matano yanaoana kwa kiwango kikubwa sana: kusudi, malengo, routine, nidhamu, bila kusahau mifumo. Ni mambo ambayo ukiyaishi kwa makusudi, kwa kumaanisha kabisa, utabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kumbuka kabisa kuishi kwa misingi yako mwenyewe. Jitengenezee maisha yako mwenyewe, uishi kusudi lako, uishi malengo yako, uwe na ratiba ama rutini yako na mifumo inayokusapoti wewe na maisha yako, bila kusahau nidhamu jadidi ambayo inakukamilishia maisha yako kamili. Ukiyaishi haya, kutoboa ni swala la muda tu.